Bwana huyo ni Diamond Platnumz akiwasili katika sherehe ya harusi kubwa sana ambayo imefanyika mjini Mombasa, tajiri mmoja mkubwa sana anaitwa Khosla, ambapo harusi hiyo ilikuwa inafanyika ni kwa ajili ya mtoto wake anaitwa Imran Khosla. Harusi hiyo ilifanyika katika jiji la Mombasa na ilikuwa harusi ya kifahari sana na ilishuhudiwa kwa kuhudhuriwa na watu wa maarufu na wakubwa kabisa. Utamwona hapo alikuwepo pia Rais wa Kenya, Rais Ruto, alikuwepo pia gavana wa jiji la Mombasa, lakini pia walikuwepo wafanyabiashara wakubwa kabisa huko mjini Mombasa na Kenya kwa ujumla. Na pia kama haitoshi, pia Diamond Platnumz alikuwa amealikwa pamoja na msanii mwingine Nandy, wote kutoka Tanzania walikuwa wamealikwa pia katika sherehe hiyo. Sasa uone kwamba sherehe hii ilikuwa ya kifahari ama harusi hii ilikuwa ya kifahari sana. Unaweza kuona aina ya magari pia ambayo yaliingia kuhudhuria sherehe hiyo, lakini pia kama hiyo haitoshi, pia utaona jinsi gani pesa au wasanii pesa nyingi sana walivyolipwa. Diamond Platnumz alilipwa kiasi cha dola milioni 1 kuperform kwa dakika chache tu, alipwa dola milioni 1. Sasa dola milioni 1 kibongobongo hizi ni shilingi bilioni 2 na milioni 364. Shilingi bilioni 2 364 milioni. Na Nandy yeye alilipwa dola 300,000, dola 350,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 827 kwa kutumbuiza kwa dakika 10 tu. Alitumbuiza kwa muda dakika 10 na akalipwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 827. Na kifupi tu niseme kwamba hiyo party ilikuwa ni ilijaa watu, lakini watu wenye fedha zao. Kwa maana kwamba ilikuwa ni party ya matajiri mno. Ilikuwa party ya matajiri mno. Kwa hiyo wewe unafikiriaje kulipwa pesa hizo nyingi kwa dakika chache namna hiyo? Inakuwaje kuwaje namna hiyo, imekaje kaje hiyo watu wanalipwa pesa nyingi kwa dakika chache kiasi hicho? Na katika hilo pia katika sherehe hiyo pia nimekapitia pitia kidogo katika Insta ya Nandy, nikaona amepost, amecomment "Thank you Mombasa wedding, thank you Mombasa wedding." Akishukuru, maanake nashukuru sana kwa harusi hii ya Mombasa kwa kulipwa hizo shilingi milioni 827 kwa dakika chache. Wewe una maoni gani? Watu wanapata utajiri bwana. Kuna kitu kimoja Dangote aliwahi kusema nakikumbuka, akasema kwamba fanya kazi, tengeneza brand yako, alafu pesa zitakuja zenyewe baadaye. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Basi toa hapo kwenye comment.